Zangu, muhimu sana, muhimu sana ndugu zangu, kutaka kucontrol gharama za dawa. Ndugu zangu, mtabibu wako, shekhe wako anapokuambia toa 10,000, toa 20,000 kwa ajili ya gharama za madawa ya kutibia tatizo lako ama ugonjwa wako. Ndugu zangu, kuna mwingine anasubutu kusema kwamba niandikie tu madawa ndio kununua mwenyewe alafu nikuletee. Hayo ni makosa ndugu zangu, hayo ni makosa makubwa sana, ni makosa makubwa. Kila ofisi ina taratibu zake. Alafu saa nyingine watu hamjui, kila mtu anatumia akili pesa yake aipate kupitia section ipi. Kuna mtu mwingine madawa anatengeneza yeye mwenyewe, ameyafata Zambia, ameyafata Sumbawanga, ameyafata madawa yake labda Somalia na kwingineko. Madawa yale yameweka ofisini, alafu kwa kila ambaye atakuwa anaumwa atakuwa anamchaji pesa kidogo, anatumia madawa yale ambayo ashakwisha kwenda kuyatafuta kwa gharama zake. Ni kama biashara pia anafanya, alafu anajua mwenyewe anajilipaje. Sasa wewe unapomwambia kwamba kama niandikie tu nikanunue kwenye hayo maduka, ukimpata mwingine roho yake kwamba si kwamba imeshikana sana, roho yake hajaikaza roho yake, anaweza aka